Kijana anayefahamika kwa majina ya Msafiri Salum, mkazi wa kijiji cha Hewe kata ya Tegetero wilayani Morogoro, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kutekeleza mauaji ya mke wake ambaye alikuwa mjamzito pamoja na mwanaye wa miaka 2 katika mtaa wa Maskati, kijiji cha Hewe kata Tegetero tarafa ya Mkuyuni wilaya ya Morogoro. Ndugu wa marehemu amesema kuwa mauaji hayo ni vitendo vya ukatili kutokana na kuua mjamzito na mtoto na wakaelezea namna walivyopokea taarifa za msiba wa binti yao Maria Isdori mwenye umri wa miaka 19.
Kifo cha dadangu kwa kweli kinasikitisha sana, kinatia uchungu sana. Ameuawa kikatili akiwa na ujauzito. Ameuawa pia na mtoto wa miaka 2 na kama na nusu. Chanzo cha ugomvi au chanzo cha kifo chake hatujakitambua kwamba ilikuwa ni nini mpaka limetokea ila kutokea. Sisi tuna majonzi na masikitiko makubwa sana. Poteza dadangu mzee wa wetu wa mwisho. Leo inauma, ila tunaongea kwa kujikaza tu. Watu wenye wakatili kama hao watoe adhabu yenye uhakika, yenye kueleweka yani, ili jamii iogope kufanya majambo ya mazito mazito kama haya.
Ndio wao walipoenda mochwari kule, walipokuja kurudi, anakwambia ile maiti walivyoiangalia kwamba sio kwamba alitumia kumnyonga, nadhani alitumia kisu kumchoma, kutokea na maiti iliyonyongwa haiwezi kutapakaa damu. Umeona? Ni hilo ndo nilikuwa mpaka leo hii sasa wameenda huko, ndo tunasubiria je warudi, je watupe ripoti kamili. Je walivyoichunguza siku ya leo walitumia kumnyonga au walitumia tena kisu kumchinja?
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Mgulasi kata Chamwino manispaa ya Morogoro Hemedi Mustafa amesema msiba huo umetokea Kinole Morogoro vijijini na kuwaomba wanaume kutoendekeza kuwapiga wanawake wao, huku baadhi ya majirani waliohudhuria msiba huo wakawa na haya ya kusema.
Tumeletewa taarifa ya msiba wa binti yetu Maria Isdori Mali kwamba ameuawa huko aliko. Kwa kweli tuna majonzi makubwa sana. Hata kama alikuwa na matatizo yule binti, tulikuwa tunaomba tu familia ya kule ingetushirikisha tujue nini cha kufanya. Lakini tunaletewa tu taarifa ya msiba, hatujui tatizo ni nini mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunaomba tu jeshi la polisi na serikali tusaidie tujue tatizo ni nini mpaka hivi sasa. Sisi hatuna uamuzi, hatuna la kuongea.
Wananchi wa mtaa Mgulasi wamepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, na msiba huu haujatokea hapa mtaa Mgulasi bali umetokea mtaa kijiji cha Kinole, Morogoro vijijini. Wanaume wa mtaa, wanaume kwamba tusiwe tunapiga piga ovyo. Sababu gani? Inawezekana mtu anaumwa toka zamani, lakini sasa ukimgusa inawezekana ndio kifo chake kimemkuta. Na vile vile kwamba huyu binti ni mpole sana, kwamba sisi wenyewe tumesikitika kwa vile ni mtu ambaye ni mpole sana, kwamba wasiwe wanapiga wanawake zao. Sababu gani? Mtu anapokosea bora uripoti kwa kiongozi ili akupe mawili matatu ili maisha yaendelee.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu amesema kuwa marehemu aliuawa kwa kunyongwa na chanzo cha mauaji hayo ikiwa ni migogoro ya kifamilia. Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias.
Baada ya kufanya mauaji hayo ya mke wake, pia alimuua mtoto wake aitwaye Leila Msafiri, huyu umri wa miaka 2, na chanzo cha tukio hili ni mgogoro katika familia, na inasadikiwa pia kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa anatumia dawa za kulevya aina ya bangi.